Katika kambi ya mazoezi ya wanariadha wa Qatar kule Kaptagat mjini Eldoret, mazoezi yanaendelea katika kasi ya kadri, labda kutokana na wasiwasi na uoga uliokumba baadhi yao waliohamia kule Qatar na mataifa mengine ya Uarabuni. Kulingana na mwanariadha Saif Saeed Shaheen, zamani Stephen Cherono wa Kenya, ambaye ndiye alianza kugura kwenda Qatar, wengi wao sasa wamefukuzwa kutoka nchini humo.
Now they are chasing athletes based on the performance and the contract that you had before. I mean, the day you went there, it depends on that contract.
Kulingana na Shaheen, shirika la riadha la Qatar limewapa mikataba ambayo wengi wao wameshindwa kuwafikia.
I've been chasing them ever since 2005, because when the president comes in, he comes in with his own rules. Now, the rules that was made initially, they just scrap it. They don't care.
Kulingana naye, kumpa mkataba mwanariadha bila kuzingatia athari za majeruhi ni sawa na kumwadhibu. Na sasa wapinzani wake mbioni kama vile wa Kenya na mataifa mengine wasio na matumaini ya kumwona akiwakilisha Qatar hivi karibuni.
I'm no longer in the national team ever since 2008, I guess so, yeah. So I've not been competing the last World Championships, World Cross Country, Asian Indoor, Asian Championships, based on, I mean, because of those stupid rules.
Kuna takriban wanariadha 150 kutoka Kenya, Eritrea na Ethiopia waliohamia mataifa ya Qatar, Bahrain, Djibouti na Yemen, na sasa wengi wao watajipata nje kwa kukosa kupata matokeo bora mbioni, ikiwemo kuwashinda wa Kenya. Labda kupitishwa kwa katiba mpya nchini mwaka jana kutakuwa afueni kwa wanariadha wa zamani wa Kenya ambao kwa sasa wamefukuzwa kutoka nchini Qatar. SaddiqueShaban, KTN Leo, Michezo.